Idadi ya watu walio na virusi vya korona nchini imefikia 50 baada ya watu wengine 8 kuthibitishwa hii leo. Tangazo hili la punde zaidi linajiri huku Wizara ya Afya nchini ikisema kuwa inabashiri kwamba maambukizi ya watu 10,000 kufikia mwisho wa mwezi Aprili.
Huku maambukizi ya virusi vya korona yakiendelea kusambaa kote ulimwenguni, Wizara ya Afya nchini inaendelea kutoa tahadhari, kwani huenda mambo yakawa mabaya zaidi siku zijazo. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, idadi ya maambukizi nchini yaliongezeka kutoka 42 hadi 50, huku jumla ya idadi hii ikionyesha kuwa wanaume ndio wengi kuliko wale wa jinsia ya kike.
Wale watu ambao wameambukizwa si ni wale walitembea ama ni wageni. Sasa ni kusema ya kwamba virusi iko hapa nchini na inaenea.
Kaunti ya Nairobi kwa mara nyingine ikiwa na idadi kubwa zaidi ya maambukizi. Aidha, waziri wa afya akiwarai wenyeji kutosafiri kwenda mashambani ili kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo.
Msiende kutembea Mombasa ama pahali pengine, kwa sababu sana sana kwanza ushago huko ndio kina mama wanakaa, wazee ndio wanakaa, na hii virusi inaonyesha ya kwamba mzee akiipata kupona ni ngumu.
Sasa wanaoendesha bodaboda watatakiwa kuvaa barakoa na kubeba abiria mmoja kwa safari ili kuhakikisha hawakaribiani.
Mkiwa nyinyi wawili mmevaa, basi ni kusema hata mmoja akiwa mgonjwa, basi pengine hata muambukiza huyo mwenzake.
Kagwe akidokeza kuwa hapo kesho matokeo ya uchunguzi wa sampuli za watu wengine 14 zinatarajiwa kutangazwa.
One thing that could work to our advantage is the fact that our population is more youthful. So potentially it is possible that our people will be able to catch the virus, but probably just pass on as a mild illness. What may work against us, of course, is our weak health system and, of course, our disease burden, especially HIV.
Wakati huo huo, wizara hiyo kwa kile ambacho kitaacha wengi mdomo wazi ilitangaza kuwa kulingana na jinsi maambukizi yameonekana duniani, kufikia mwisho wa mwezi Aprili huenda idadi ya walioathiriwa ikafikia 10,000.
Modeling puts us at having about 1,000 cases by the first week of April, and we postulate that we'll have 5,000 cases by mid-April.
Tayari serikali imeanza kujiandaa kukumbana na ongezeko la maambukizi, kando na kuajiri wahudumu 1,000. Kulingana na naibu rais Daktari William Ruto, kila kaunti inatarajiwa kutenga shule 20 za sekondari zitakazotumika kama maeneo ya kuwatibu watakaoathirika.
Mtaka cha mvunguni lazima ainame. Cha mvunguni chetu hapa ni kujikinga, ni kupigana na hii virusi. Kuinama ni kunawa mkono, ni kusafisha, ni kuwa na usafi.
Maswali yakiibuka kuhusu jinsi serikali imejiandaa kupambana na virusi vya korona, ni bayana kuwa ikiwa idadi ya maambukizi itaenda juu zaidi, basi chuma cha Wakenya kitakuwa motoni. Kazi kwao sasa ni kuhakikisha kuwa wanafuata maelezo ya serikali kupunguza usambazaji wa virusi hivi. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.